Nashukuru sana kwa ujio wenu na kwa kukubalia wito wetu. Mimi kwa majina naitwa Dr. Nyakara na mimi ndio mkurugenzi wa Mitume. Mitume ni kampuni ambayo inajishughulisha na vitu mbalimbali, lakini kwa sasa tumejikita katika kufanya ucheshi wima, yani stand up comedy. Na tulikuwa tumeanza, binafsi nilikuwa nimeanza toka 2015 kufanya hii kitu ya ucheshi wima, lakini tunashukuru wenzetu ambao walikuwa wameendelea kufanya, walishawahi kuja hapa Mbeya kutafuta vipaji, na baadaye tukaona watu wengi sana hapa Mbeya wamejitokeza, na ndio ikawa mwanzo wa kuanzisha Mitume, kwamba tutakuwa na grupu ambalo tunakuwa tunafanya ucheshi wima, na Mungu akatusaidia tukaweza, tumefanikiwa na watu wakawa wengi sana wamejiunga na Mitume stand up comedy. Lakini tulivyokuwa tumeanza kufanya ucheshi wima stand up comedy, kuna watu wengi wanatufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii, na wengine walikuwa wanatu DM wanaomba kujiunga na kufanya pamoja na sisi, wengine wanajua kuna hela za kujiunga. Sasa tulivyoona kwamba kuna uhitaji wa watu wengi kuja kufanya ucheshi wima, na tunashukuru sana Mungu ametusaidia Mbeya. Mbeya imekuwa na talents nyingi sana, nafikiri nyie ni mashahidi, wengine wapo sasa nje ya mkoa wa Mbeya. Sasa tukasema siku ya leo tutaenda kutambulisha mradi ambao utakuwa huru kwa kila mtu ambaye atatamani kujiunga na Mitume Stand Up Comedy. Tuna introduce kuanzia leo hii, tunaleta kitu kwenu ambacho tunatafuta vipaji vya wachekeshaji. Kwenye advert zetu inaenda kwa jina la Comedy Talent Search, na tuna utaratibu kwa namna ya kujiunga. Ukitaka kushiriki, tuna fomu ambazo watu mtakuja kuzichukua hizo fomu. Ukitaka kushiriki pamoja na sisi, kuna fomu ambazo utakuja kuzichukua, utazijaza, wewe ni Mtanzania nini nini, kuna maelezo pale, na hizi fomu ni bure kabisa, hazina malipo yoyote. Kwa hiyo utakuja, utachukua fomu yako, utajaza, alafu utapewa sasa maelezo lini tutaanza, tutakuwa na audition, kwa sababu tutakuwa na audition zaidi ya moja. Tutafanya audition zaidi ya moja. Kwa hiyo audition ya kwanza tutaanza kuifanya tarehe 3 mwezi ujao. Na pia kwa sababu tunatafuta vipaji katika huu mradi, tutashindanisha watu, lakini yule mshindi atapata, tunatoa zawadi kwa mshindi wa kwanza. Mshindi wa kwanza atajipatia milioni 1. Kwa hiyo ila ukiachana na issue za zawadi, zawadi inakuwa kama pongezi kwa washiriki wetu, lakini sisi tunachosaka ni vipaji. Kwa hiyo kuna watu wengine wanaweza wasibahatike kuwa washindi, lakini tukaona na kipaji, huyo moja kwa moja atachukuliwa na ataingia kwenye shule, kwa sababu tuna shule yetu, Comedy Club yetu, atafundishwa ABC za kufanya ucheshi wima, na tutamchukua hata kama hatakuwa mshindi, ila tutaenda naye, kwa sababu lengo letu sisi sio kutafuta mshindi wa kumpa pesa. Tunatafuta vipaji ambavyo baadaye vinaweza vikamzalishia pesa hata ambayo sisi tutaweza kuitoa. Lakini tutakuwa na mshindi wa kwanza, wa pili na watatu ambao hao watapata zawadi, lakini tutakuwa na top 10 kwa sababu tuna wadhamini wetu, kwa hiyo tunaamini hawatatoka bure na wenyewe watakuwa na chochote kile ambacho watapata. Lakini hata ambao hawatakuwa top 10 watakuwa moja kwa moja wamejiunga na Mitume Stand Up Comedy.
Na hiyo programu itahusu watu wa Mbeya peke yake ama itakuwa ni nchi nzima?
Asante sana. Kwa sasa tupo Mbeya na jambo linafanyika Mbeya, lakini hatubani kwa yoyote ambaye atataka kuhusika. Ukiwa uko Iringa, ukiwa uko Dar es Salaam, ukiwa uko nini, unakaribishwa kuja kushiriki na sisi. Lakini kwa sababu tunatamani watu ambao watafanya vipaji kuwapa wanambeya furaha. Hata ukitoka Iringa, ukitoka wapi, hatutakataa. Kwa sababu tunaamini hata ukifanya nje ya Mbeya Lengo lako lile, dhamira ya ndani inakuwa imetimia. Kwa hiyo hatuna limitation kwamba lazima watu wa Mbeya, ingawaje tunatamani kupata pia wakazi sana, kwa sababu sisi kama Mitume Stand Up Comedy kweli tutaanza kufanya pia hata nje ya Mbeya, lakini kwa sasa tunawapa furaha wana Mbeya. Kwa hiyo tukipata wazawa pia tutafurahi zaidi, ila hatuna limitation.
Programu hiyo audition ya kwanza ni Novemba 3, eh?
Novemba 3.
Pengine kutakuwa na final lini?
Yes, final itafanyika tarehe 2 Disemba. Kwa sababu hiyo tukifanya audition ya kwanza ina maana kuna baadhi ya watu tutawachuja, tutafanya audition ya pili tutawachuja, tutafanya audition ya tatu. Sasa audition ya tatu tutakuwa tumepata pure cream ambayo tunaitafuta, ambayo wao wataenda kushindana siku ya kilele ambayo itakuwa tarehe 2 Disemba, ambapo sasa watajiunga pamoja na wenzao wengi wa kutoka nje ya Dar es Salaam, waliopo hapa Mbeya, wote watafanya katika jukwaa moja. Ndio maana tumeandika Comedy Talent Search. Sisi tunachofanya ni stand up comedy. Stand up comedy mara nyingi ndio inachukua mtu mmoja anasimama, lakini Comedy Talent Search hata hao ambao, kwa sababu sisi lengo ni kuwapa wanambeya furaha. Kwa hiyo kama ni watu watatu wangapi mmeweza kujiorganize vizuri na mnaweza mkawa na uhakika mkikaa stejini watu watafurahi. Sisi hatujasema lazima awe anafanya stand up yani mmoja. Kwa hiyo kuna mwingine anafanya comedy haongei, labda wako kama team, lakini ukiwaangalia wote ndio unapata content. Mwingine anafanya kama sarakasi, sijui anafanya nini, lakini watu wanafurahi. Sisi tunataka mtu mwenye talent ila aweze kuchekesha watu, haijalishi anaongea, anaruka sarakasi, anafanya nini, sisi tutawachukua watu hao. Hatujasema lazima awe anafanya ucheshi wima. Yeah.
Na ni lazima mtu ajaze fomu kwa karatasi ama hata online anajaza? Maana umesema hata watu kutoka mikoa mingine wanaruhusiwa.
Kwa sababu fomu zetu zitakuwa, kwa sababu teknolojia pia imekuwa kubwa sana, tutakuwa na fomu online na zingine ambazo tutakuwa na hard copy. Kwa hiyo kwa watu ambao wanaweza akatamani kushiriki afu akasema, mwingine anaweza akasema yuko Tunduma lakini ana muda siku fulani anatamani ajaze fomu mapema. Kwa hiyo sisi tunaweza tukasema tuna fomu hizo za online, yeye ana feed details zake pale, basi tunakuwa tunajua tuna washiriki, kwa sababu tunataka tupate namba ya washiriki wangapi ambao tutakuwa tunaenda nao. Ndio lengo sana la kuweka form. Yeah, kwa hiyo zitakuwa online na hard copy pia zitakuwepo.
Kwa hawa wakazi wa Mbeya zinapatikana wapi? Zitakuwa zinapatikana wapi?
Okay, kwa sababu tutakuwa na vituo ambavyo tutaenda kuvitangaza muda sio mrefu, ambavyo hizi fomu zetu zitakuwa zinapatikana hapo. Kwa hiyo wataendelea kufuatilia social media zetu kama Instagram, Mitume Stand Up Comedy. Ila hata ukija hapa Eden Highlands utapata, ukienda Lostel Villa ni hoteli moja ipo hapo Yunga utapata, lakini tuna kituo ambacho tunataka kupata uhakika kipo Mbalizi, Uyole. Kwa hiyo tutakuwa na vituo mbalimbali ambavyo watu watapata, lakini nafikiri njia rahisi tunaweza tukaziweka form online, kwamba mtu akitaka tu anazipata pale online. Sisi kiukweli tunataka pia kuinua vijana ambao wengine wana ajira au wengine hawana ajira ila wana kipaji. Kwa hiyo kama una kipaji na hauna ajira, pia hii inaweza ikatumika kuwa ajira yako, kwa sababu ukifanya utalipwa. Kwa mfano tu mshindi akishashinda anajichukulia milioni, si hela za kutosha hizo. Kwa hiyo tukiwa tunaendelea kufanya events zetu mbalimbali, tukiwa tunatoka, lakini mtu binafsi anaweza akaonwa kupitia Mitume na sehemu nyingine mtu akasema namtaka fulani, namtaka fulani, kwa sababu tumeshawahi katika timu yetu kuna watu wameshatoka kwenda kufanya na watu wengine waliitwa. Kwa hiyo naweza nikasema ni ajira, kwa sababu itamsababisha huyu mtu kupata ajira kama hajafungwa na ajira nyingine. Anawe, ila kama amefungwa na ajira nyingine na hii inakuwa ajira yake, yeye atajua jinsi gani ya kupanga ratiba zake.
Vipi kuhusu judges? Utakuwa ni wewe peke yako au kutakuwa na watu wengine labda unaweza ukawataja pia?
Okay, naweza nisiwataje, lakini tuna judges ambao tumeshaongea nao. Kwanza sisi kama Mitume Tuna judges wanatoka ndani ya Mitume, lakini tutakuwa na tunaita guest judges ambao wanatoka nje, wanafanya kabisa na mataasisi mengine ambayo ni marafiki zetu ambao watakuja. Kwa hiyo tutakuwa na guest judges, lakini tutakuwa na special appearance judges pia, wale ambao wanakuja. Kwa hiyo judges watatoka sehemu mbalimbali.
Umri, kuna limit ya umri maybe?
Yes, kuna limit ya umri. Umri tunataka tu aanzie miaka 18 hadi 45. Lakini tukipata miaka 60 mzee anajitambua, anaweza kukiwasha stage. Si unajua hata umri, kuna watu wengine akiona kuna mzee na miaka zake. Kuna kampuni moja ya inafanya pia hii, wana mtu mmoja na umri mkubwa. Kwa hiyo kuna watu wanaenda kwa sababu ya yule mwenye umri mkubwa, anajua kuna mwenzetu. Kwa hiyo 45 iweze ikawa ni kifungo. Tukipata miaka 60 si tutamchukua. Mshindi wetu wa kwanza aenda kuchukulia milioni 1. Mshindi wetu wa pili atajichukulia 500,000 na mshindi wetu wa tatu atapata 300,000.
Ndio hiyo Desemba 2.
Ndio hiyo Disemba 2. Lakini kwa sababu tuna wadhamini wengi, kwa hiyo kuna mwingine labda yeye ana vitu anaweza akasema oh, labda mimi nitampa TV, mimi nitampa simu, mimi nitampa nini, labda mimi nitatoa zawadi kwa mshindi wa kwanza na wa pili, au mshindi wa kwanza tu. Hizo nafikiri huu sio mwisho, kwa sababu hii ni project. Kwa hiyo tutawaomba zaidi ya siku ya leo. Kwa hiyo tukifika ya katikati tutawaomba tena mjitokeze kwa wingi kama siku ya leo, lakini kabla pia ya final tutawaomba, lakini tunatamani pia hata siku ya final mje ili muweze kuona jamaa wale wa jamaa waliongea, je, ni kweli au walituita tu kwamba kuona ya wale jamaa wametekeleza kitu walichokifanya. Kwa hiyo sisi tumeshakuwa familia moja, tutakuwa tunaendelea kupeana updates. Yani akiongezeka tu mdhamini mkubwa ambaye anasema nitafanya kitu 1 2 3, lazima tukiseme, kwa sababu pia tunajua wadhamini wanapenda wasemwe kwamba nimefanya kitu fulani. Yeah. Kwa Mbeya naweza nikasema sisi mpaka sasa ndio tumediriki kufanya matamasha yote ambayo yanaendelea kufanya comedy hapa Mbeya, na ndio tulianza kufanya. Kwa hiyo sisi hatujitofautishi, tunaweza tukasema sisi ni daraja la watu wengine kuja kufanya, kwa sababu wengine wakiona mnafanya na wenyewe wanaweza wakaja kufanya, ila tunajitofautisha kwamba sisi hatuchukui chukui watu kwamba nataka kufanya kitu naanza kutafuta tafuta watu. Sisi tukitaka kufanya project yetu tunahakikisha tuna timu ambayo ina uwezo wa kufanya hicho kitu. Yaani tukisema tunaandaa event, tuna uhakika tuna timu ambayo itafanya na tunaiamini, kwa sababu comedy pia wanasema tunafuata content. Sio mtu anaongea tu chochote kwenye stage, anaingia darasani anafundishwa. Kwa hiyo pia huo ni utofauti wetu sisi kwamba tunawatengeneza comedians wetu, aongee nini, aseme nini, avae nini, vitu kama hivyo, kwa sababu kwenye events ambazo tumewahi kufanya wanakuja hadi ofisi za mkuu wa mkoa, watu wanaojielewa, watu wenye heshima zao. Kwa hiyo utofauti wetu, lazima mtu tukishamchukua anaingia darasani anajua jinsi gani ya kuongea.